Oh, ni bibi wa kumwita Preye anajaribu kumwambia huyu kidume wa kumwita Geoffrey, unajua kama kunigonga nigonge, mazonge nizonge, lakini mimi siwezi kuondoka kwenye hii gari. Na huyu kidume wa kumwita Geoffrey kaona ile come on, who the hell that? Kuda dadadeke anajaribu kumwambia bibi aondoke na bibi haondoki. Ile kidume akaingia kwenye dinga akatia gia kapita na bibi. Oh, na mara ghafla kimya kikatanda kama vile ametoka kumaliza matanga. Kidume wa kumwita Geoffrey ameshamgonga bibi, lakini kamgonga kivipi tena? Tulia nikupe stori nzima leo. Mambo vipi? I hope uko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC Congo, na bila kusahau home sweet home nyumbani Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Basi happy new year, lakini big time na big up sana kwa wewe ambao unaisikiliza na kuitazama kutoka United States. Mimi naitwa Robo T, hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia una like video na hakikisha pia unadondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti mimi najua unamfahamu mwanamuziki kutoka nchini Tanzania anaitwa Alikiba, na ana moja kati ya ngoma yake ambayo imetoka takriban kama miaka 16 iliyopita, inaitwa Mac Muga. Still ikilia leo kwenye speaker inapokita bado ni ya kinyamwezi sana. Sasa eti yule Mac Muga yule ambaye anaimbwa mlendani na Alikiba, Mac Muga, yo come on bas.
Mimi Mac Muga.
Huyu hapa huyu alifanya nini mpaka akafukuzwa nchini South Africa? Dondosha comment yako na utuambie Mac Muga alifanya nini mpaka akafukuzwa nchini South Africa. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp namba hii hapo mbele kwenye screen yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu. Filamu inaanza kutoka nchini Nigeria, ni kwenye moja kati ya mitaa ndio kuna huyu bibia anachana ile, unajua kama vile kichaa, na huyu bibia jina lake anaitwa Pray, na yupo na huyu mpenzi wake kidume wa kumuita Ken, na ndio wanaamini ile kupitia kipaji cha huyu bibia jinsi ambavyo maneno anayamumunya, come on, siku moja atakuja kuwa kama Young Lunya. Basi ndo hivyo tena, maisha yao ni chini ya $1 kwa siku, na bibia anachana kinoma akiamini siku moja atakuja kutoboa. Na hapa ni upande wa pili, na hapa kuna kidume mmoja anaitwa Geoffrey. Unajua Geoffrey ni yule kidume ambaye hacheki na mtu, hacheki na yoyote, anaulinda wake moyo. Na leo kuna huyu mfanyakazi na ndo alikuja hapa ofisini kwa Geoffrey, unajua anaomba ruhusa ile kwamba mimba yangu ina miezi 6 sasa hivi niende nikajifungua, lakini huyu kidume akamkazia kwamba kuondoka hapa mpaka mimba yako itimize miezi 8. Basi ndo hivyo, kidume huyu wa kumwita Geoffrey ndo bosi tena, unajua ile hacheki na yoyote, anaulinda wake moyo tena. Basi baada ya kumaliza kazi kwa huyu bosi kidume wa kumwita Geoffrey, ikabidi afunge safari kurejea nyumbani. Sasa ndo vile bosi anafika nyumbani hapa nyumba ya pili, oh, akasikia linapigwa sound kwenye sabufa, ile sauti ya mtu kufa. Akaona majirani vipi tena, na anakuja kutupigia saundi kubwa hivi kwenye sabufa, halafu ni uswan tena. Basi ikabidi amwite huyu jirani na kumwambia ile apunguze sauti, lakini huyu jirani hakusikia na ndo akaongeza sauti. Jamaa ikabidi amvutie waya mwenye nyumba tu ile, unajua nataka kununua huu mjengo wako shingapi, na akamgea onyo huyu mpangaji jirani hapa, kama ataendelea kupiga makelele atanunua hii nyumba na huyu mpangaji atakuwa chini yake tena. Basi ikabidi atoke, unajua tena kuelekea baa, manake kwaona pale kwa jirani nyumbani ni makelele. Sasa ndo vile amekuja baa hapa, unajua ile apunguze magasigasi ambayo anayapata kule nyumbani kwa jirani. Sasa vile upande wa pili hapa baa tena ndo kuna huyu bibi anachana mistari, unaweza kusema labda nyumbani huwa hali ndo ile hali, ana njaa ya kutoka kwenye mziki unajua. Oh, na huyu bibi jina lake anaitwa Prayer, na huyu kidume wa kumwita Geoffrey ndo vile tena amekimbia makelele nyumbani na anakuja hapa baa tena, ndio kuna makelele ya huyu bibi anachana mistari, ana njaa kinoma ya kutoka kwenye mziki ile. Na kidume wa kumwita Geoffrey kaona usintanie ile, anashangaa shangaa, ikabidi amwite meneja wa baa. Meneja, hebu njoo hapa, nitolee yule bibi anajitia na lap lap, ana lap nini yule, nitolee kwenye ibana nipigia makelele tu, afu nitakugea fungu la pesa. Basi kwali meneja ikabidi aje kwa huyu bibie na kumwambia ile kuna mzee pale msua amekaa, amemwambia unampigia makelele hapa, kwa hiyo hataki kukuona. Da, bibi yako mwita Pray kaona vipi, mimi na njaa kutoka kwenye mziki na afu kidume ndo anakuja kunibania riziki, anakuja kuniwekea visiki. Oh, sasa ni baadaye yule kidume ameshatoka baa tena ndo anarudi nyumbani. Mara ghafla yule bibi yako mwita Pray huyu hapa, wewe ndo umenizibia kule baa, mimi nisichane mistari, yani nisitoke kwenye mziki, unahisi mimi natafuta kiki. Sasa wewe mkaka na roho yako mbaya, nitakuonesha kwamba mimi nani ile utajua, ngoja unijue. Siku moja nitakuwa star mimi kama Young Lunya na nitakufanyia dharau wewe hata bila huruma. Basi bibia huyu wa kumwita Prayer akiwa ana hasira, ikabidi arudi kule magetoni ambako anaishi na huyu mchizi wake wa kumuita Dan. Basi ndo vile akawa analalamika kwamba nilikuwa kule baa nachana mistari, kuna bosi mmoja akaja kunizingua kadai ya kwamba mimi Makelele, ngoja nikija kutoka tantaka, yani yule mkaka nitamtolea maneno ya shombo kama vile gari la taka. Sasa baada ya huyu bosi Geoffrey kurejea hapa nyumbani tena, kashangaa huyu jirani yake, unajua bado zile anampigia makelele. Bosi wa kumwita Geoffrey kaona ile usinitanie, ikabidi ampigie tu mwenye nyumba ya jirani hapa kwamba unajua mwenye mjengo, mimi nimeipenda hii nyumba yako nahitaji kununua. Basi fasta fasta ikabidi alipe pesa na hii nyumba inakuwa ni ya kwake huyu kidume wa kumwita Geoffrey. Na ndo mara ghafla yule mpangaji anakuja kupewa taarifa kwamba hapa anapopiga kelele inatakiwa ahame, manake huu mjengo tena ndio tayari kashaununua huyu bosi wa kumuita Geoffrey. Basi ujirani ndo ikabidi aje kwa Geoffrey hapa kwamba unajua Geoffrey, nisamee ile bana, nilikuwa napiga makelele hapa kwenye sabufa ile saundi la mtu kufa, lakini nisamee, usinifukuze bwana. Basi ndo hivyo ikabidi amwambie aendelee kukaa, lakini kwa masharti ya kutokupiga makelele tena kama jirani yake hapa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Sasa hapa ni upande wa pili kwa yule bibia mchanaji tena rapa huyo wa kumuita Gray. Mara ghafla anakuja kupewa taarifa kwamba ameajiliwa kwenye moja kati ya ofisi na siku ya kesho ndio inatakiwa aende kuripoti kwenye hiyo ofisi. Basi ndio hivyo tena, akiwa na mpenzi wake hapa nyumbani, bibia anafurahia ile kwamba kesho ndio naenda kuajiliwa. Basi wakiwa na mpenzi wake wa kumuita Kenny, bibia huyo wa kumuita Prey akawa anashangilia kinoma hapa nyumbani. Na baada ya kufika siku ya pili tena, basi bibia ndo huyo ile akavaa vizuri kuelekea ofisini. Sasa amefika hapa ofisini ndio anamsubiri bosi aje, na bosi mwenyewe bibia unajua ile hamjui. Basi akaingia huyu kidume mmoja, na huyu kidume bibia akimtazama anamjua, ndio yule kidume ambaye alikuwa anamzingua siku zile alipokuwa na rapu kule ba. Ikabidi amwambie ile, afu ndo yule jamaa ulikuwa ananizingua kule ba, mimi ninavyochana mistari na nilikwambia nikitoka utanitaka. Sasa leo hii umejichanganya, umekuja hapa ofisini kwangu, nitakuonesha kuda dadadeki. Bibi wa kumuita Prey ndo akaanza kumzingua huyu kidume tena wa kumuita Geoffrey pasipo kujua kumbe huyu ndio bosi mwenye kampuni. Na mara ghafla ile huyu dada ndo akaingia hapa ofisini, ndo anakuja kumwambia huyu bibi wa kumuita Prey kwamba Prey, huyu mtu ambaye unabishana naye hapa ndio bosi mwenyewe, huyu ndio ambaye alikuwa anapaswa kukuajiri hapa leo. Oh, bibi wa kumuita Prey ndo vile kashaharibu tena. Bibi wa kumuita Prey akajikuta anafukuzwa atoke upande wa nje. Oh, bibi akaona msara huu, siwezi kosa kazi kizembe hivi. Ndo vile akaendelea kumgandaganda huyu bosi mpaka upande wa nje kwenye gari huko, unajua bosi usinifukuze kazi, na kama vipi ni ajiri tu ile unajua, na hata kama kunigonga wewe nigonge tu niletee mazingzong, lakini kama vipi ni ajiri. Na bosi anajaribu kumwambia bibi atoke njiani, na bibi unajua ile atoke, kadandia hapa mbele kwenye gari. Na bosi kaona usimtanie, mara huyo kawasha ndinga, katia gia, kapita na bibia. Oh, na huyu kidume wa kumwita Geoffrey ndo vile tena anakuja kustuka, na ndio tayari kashamgonga huyu bibi wa kumuita Gray. Na bibi wa kumuita Gray ndo analia kinoma, anatia huruma, sio mchezo. Basi huyu kidume wa kumuita Geoffrey ikabidi amkamata bibia kumpeleka ile hospitali, na baada ya kumpeleka hospitali ndio jioni ile anamrudisha nyumbani ambako anaishi huyu bibia Gray na yule mpenzi wake wa kumuita Ken. Sasa lakini kumbe haya mazingira ambayo bibia Gray anaishi, unajua anadaiwa kodi. Anafika tu hapa ndo ameshawekewa bango lile pale kwenye mlango tena, bibia hakuna kuingia ndani kwa sababu hapa ndani wanadaiwa kodi, wameshafukuzwa tena. Na bibia ndo anamganda huyu mchizi wa kumuita Geoffrey kwamba tunaenda kuishi na wewe leo, sina kwa kwenda kuishi tena unajua. Kweli huyu kidume wa kumuita Geoffrey ikabidi ampigie mwanasheria wake, na ndipo mwanasheria wake ikabidi amwelekeze kwamba huu msala bwana Geoffrey ni wa kwake, lazima mbebe huyu bibi wa kumuita Gray mpaka pale ambako Geoffrey anaishi, kwa sababu unajua ile kamgonga, kwa hiyo lazima amhudumie. Basi ndo vile tena kweli huyu kidume wa kumuita Geoffrey ikabidi ambebe huyu bibi wa kumuita Gray pamoja na ule mpenzi wake wa kumuita Kenny mpaka hapa mjengoni Ushwani, na lazima amtunze hapa bibia mpaka pale ambapo watapona. Basi ndo hivyo, kuanzia leo huyu bibi wa kumuita Gray pamoja na mpenzi wake Kenny wakaanza kuishi hapa ndani kwenye huu mjengo wa kitajiri. Sasa kumbuka huyu bibia ni lapa tena, na ndio kila siku huyu bibia hapa ndani anapiga makelele, ana laplapu pamoja na huyu jamaa wa kumuita Kenny, na huyu tajiri hapendi tena, lakini ndo vile hana namna. Basi siku zikaendelea kusonga mbele kati ya Kenny pamoja na mpenzi wake huyu wa kumuita Player Rapper, na bibi anazidi kuchana mistari humu ndani mpaka ile sopoa ya Nglunya mwenyewe akasome, unajua kwa vesi za huyu dada. Na huyu bosi wa kumuita Jeffrey ndo vile anawatazama wanavyoleta makelele hapa sebleni, lakini ndo vile tena hana cha kufanya, so anaisha tu kuwatazama. Siku zikazidi kusonga mbele. Sasa siku moja huyu bosi wa kumuita Jeffrey bwana sasa amekuja kwenye moja kati ya baa ile kupata moja baridi moja moto ile. Sasa akashangaa namuona huyu kidume wa kumuita Kenny, na Kenny mpenzi wake ndo yule bibia rapa pale nyumbani. Sasa mbona huyu Kenny yuko na bibia mwingine hapa baa na ndo ana enjoy? Na mara ghafla Geoffrey ikabidi amsogelee Kenny akamsalimia ile na akamwambia nimefurahi kukuona, lakini kumbe akajua huyu kidume wa kumuita Kenny anamchiti yule bibia mpenzi wake rapa. Kumbe huyu jamaa anajitia na Penda ule bibia rapa, kumbe ni muhuni, huwa akija ukubana mchiti kivile. Sasa ni baadaye tena Kenny ndo kasharudi nyumbani kwa huyu bibia wa kumuita Gray na Geoffrey ndo kasharudi hapa mjengoni kwake. Sasa huyu bosi wa kumuita Geoffrey ndipo ikabidi aje kwa huyu bibia wa kumuita Gray na kumwambia ukweli ile kwamba nimemwona huyu mpenzi wako wa kumuita Kenny yuko na bibia mwingine kule baa, anajitia ile anakupenda na kusupport kwenye mziki wako, lakini kumbe huyu Kenny ni muhuni na nimemwona kule baa yuko na bibia anamtongoza tayari kabisa aende kucheza ile michezo ya kumi kwa Kilumi. Lakini huyu bibia rapa wa kumuita Gray, jinsi ambavyo alikuwa anampenda huyu kidume wa kumuita Kenny, akashindwa kumwamini huyu bosi kabisa, na ndo vile kati ya Kenny pamoja na huyu bibia wa kumuita Gray wakaanza kumcheka huyu bosi kwamba huyu bosi anaingilia mapenzi yao, lakini kumbe ukweli huyu bosi kamuona Kenny akiwa na mdada mwingine kule baa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa ndani kwenye mjengo, na siku moja huyu kidume wa kumuita Kenny na ndipo ikabidi aende kumfuata huyu bosi wa kumuita Geoffrey na kumwambia ile, unajua bosi, nigea takriban kama naira milioni 10 na mimi sitavujisha ile video ambayo nilirekodi kipindi kile unatunyanyasa kule hospitali, na sitoipeleka hii video sehemu za sheria ambayo nilikurekodi ili usije ukahukumiwa kwamba ulitufanyia unyanyasaji mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo ndo vile tena, wewe ukinigea naira milioni 10 tu, mimi namtelekeza huyu bibi hapa kwenye mjengo anachomoka, na huyu bibi utajua wewe utamwachaje, lakini wewe nigee naira milioni 10 tu. Basi kweli huyu kidume wa kumuita Kenny bwana, ikabidi abebe pesa kwa huyu bosi takriban kama naira milioni 10 na anakuja kumtelekeza huyu bibie wa kumuita Gray hapa ndani. Huyu kidume wa kumuita Kenny ndo hivyo tena, anakuja kumtelekeza kabisa huyu bibie wa kumuita Gray hapa kwa bosi, ndo vile kamkimbia baada ya kubeba hizi pesa takriban kama naira milioni 10. Sasa ni siku ya pili, huyu bibie wa kumuita Gray akiwa bado hajapona, anashangaa anazinduka hapa kitandani, mbona ghafla huyu kidume wa kumuita Kenny hayupo, na anajaribu kuangalia vitu vya Kenny humu ndani mjengoni, hata kimoja unajua hakipo. Sasa ikabidi aje kwa mdada wa kazi hapa ndani kuuliza, jamani, umemwona mpenzi wangu Kenny? Kumbe Kenny ndio vile kitambo tayari kashamuuza bibi hapa kwa bosi, kashabeba pesa takriban kama naira milioni 10 na ndio vile kashasepa. Da, maskini ya Mungu, bibi akatelekezwa na mtu ambaye alikuwa anamwamini kwamba huyu ndo atamsupport kwenye mziki, atamtoa mpenzi wake, lakini mpenzi wake kashabeba pesa naira milioni 10 na ndio vile kasepa tena. Bibi alikamata simu na alimpigia, lakini hakumpata, ikabidi atoke mpaka nje kumtafuta, lakini hakumuona. Sasa ile baadaye anakuja kurudi mjengoni tena baada ya kumkosa, anakuja kushangaa kashawekewa mabegi hapa nje kwamba haruhusiwi tena kuingia huku ndani. Tayari yule kidume wa kumuita Kenny na ndio vile kashachukua pesa kwamba bibie mkataba wa kuishi hapa umeshaisha tena, na isitoshe mguu wake ndio vile haujapona, na bibie kama unavyojua tena hana kwa kwenda. Bibie akawa analia hapa nje akimwomba huyu tajiri wa kumuita Geoffrey amfungulie mlango hapa ndani, lakini bibie alilia maskini na hakuna mtu akumfungulia mlango. Bibie usiku ule alikesha hapa nje, lakini mara ghafla siku ya pili bibie anakuja kuzinduka, anakuja kujikuta yupo ndani kwenye huu mjengo. Kumbe bibie alipoteza fahamu akiwa pale nje, na ndipo huyu tajiri wa kumuita Geoffrey ikabidi amsaidie na kumrejesha ndani, na ndo vile sasa hivi bosi kamwonea huruma, anaanza kumhudumia vizuri huyu bibie. Basi ndo vile huyu tajiri wa kumuita Geoffrey akawa anampendezesha, anamng'arisha, anamvarisha, achana na yule mbwa wa mwanzo wa kumuita Kenny alimkondesha. Bibie huyu wa kumuita Gray angepoteza maisha. Oh, basi mambo yakawa ni hatari, ukaribu ukawa ndo huo tena. Bibie wa kumuita Prey akawa anahudumiwa hapa ndani na huyu tajiri wa kumuita Geoffrey. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, unajua ile wanatazama filamu pamoja, wanapata buruda kwa pamoja, inakuwa barida baridi mpaka pale ambapo bibia atakapopona baada ya kugongwa na huyu kidume wa kumuita Geoffrey. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, wanatazama filamu kwa pamoja, ukaribu unazidi kuwa ni mkubwa kati ya Geoffrey pamoja na huyu bibia wa kumuita Prey, kutoka kuwa maadui mpaka kuja kuwa marafiki tena. Na kadri siku ambavyo zilikuwa zikizidi kusonga mbele, huyu kidume wa kumuita Geoffrey ile ikabidi amwombe msamaha jirani yake hapa yule, baada ya kugombana kipindi kile. Basi Geoffrey sasa hivi anazidi kuwa ni mtu wa amani amani na ukaribu na huyu bibia wa kumuita Gray ndo unazidi kuwa mkubwa kiasi hicho. Sometime unajua mpaka ile wanashare kitanda kimoja, godoro moja, blanket moja, na anachokifanya usiku mimi sijui bana. Na baada ya ukaribu kuwa mkubwa kiasi hicho, basi huyu tajiri wa kumuita Geoffrey ndo vile ikabidi amwajiri kabisa huyu bibi wa kumuita Gray kazini pale. Na sasa hivi huyu bibi wa kumuita Gray tena ndo anafanya kazi kwa huyu tajiri hapa ofisini, na ukaribu wao ukaendelea kuwa mkubwa, lakini ile hii hapana, hiyo ukaribu gani huu? Ndio wanarishana vile, ndio wanachekeana vile, wanakunywa vinywaji kwa pamoja, hata kama ni marafiki kati ya Geoffrey pamoja na Gray, lakini hapana, haiwezekani bana, awe ndio wanalishana vile, wananyweshana vinywaji vile, hapa kuna kitu da, sema niache wivu basi. Haya sawa, ukaribu kaendelea kuwa ndo hivyo bana, wanapanda kwenye gari moja, kitanda kimoja, wakirudi nyumbani, yani mambo yakazidi kuwa utamu kunoga mpaka Wanga wakatamani kuwaroga, jinsi ambavyo penzi lao linanoga, yani lilikuwa tamu hata kuzidi soda. Wakiwa nje kwenye gari pale, ndo vile wanakumbatiana tu, ndio wakiingia ndani kwenye mjengo tena wanalaliana tu ile kwenye sofa. Da, mpaka napata wivu, natamani kuingia kwenye video mie. Na siku zikaendelea kusonga mbele, na ndipo siku moja huyu kidume wa kumuita Geoffrey akatoka na kuja kwenye hii baa hapa, na mara ghafla anakuja kukutana na huyu kidume wa kumuita Kenny, na Kenny anakuja kumuomba tena pesa huyu kidume wa kumuita Geoffrey. Na baada ya huyu kidume wa kumuita Geoffrey, unajua ile kugoma kwamba siwezi kukupa pesa, na ndipo huyu kidume wa kumuita Kenny akamwambia ile Geoffrey, sasa natengeneza dili hapa, nitaenda kumwambia huyu bibi wa kumuita Player, wewe ulinigia kiasi cha pesa na kunishawishi nimwache yule bibie, na nitaenda kumwambia vile, na kwa sababu tulikuwa tuna mapenzi mazito mimi kati yake na yeye, najua hawezi kuniacha ile. Basi kweli huyu kidume wa kumuita Kenny ikabidi afanye hivyo, anakuja hapa mjengoni kwa bibie huyu wa kumuita Player na kumwelekeza kwamba mimi nilikukimbia ile nilikuacha kwa sababu huyu kidume wa kumuita Geoffrey alinigia pesa, na ndo vile akasema nikuache wewe tena, na mimi kweli ikabidi nifanye hivyo kwa sababu tulikuwa maskini unajua, lakini nao ndo nimerudi tena mimi wa kwako Kenny huyu na kupenda bibi wa kumuita Gray. Lakini bibia huyu wa kumuita Gray ikabidi amkatae katakata huyu kidume wa kumuita Kenny, na akasema hawezi kumwamini mtu tena kati ya Kenny pamoja na Geoffrey, anaamini watu wawili hawa walicheza mchezo. Basi kweli huyu bibi wa kumuita Gray ikabidi aondoke kimpango wake, hamtaki Kenny wala Gray tena, akaamua kuwakataa wote wawili hao. Sasa baada ya huyu bibi wa kumuita Player kuondoka, unajua huyu bosi wa kumuita Geoffrey ndo vile ilikuwa tayari kabisa anampenda ukweli huyu bibi wa kumuita Gray. Sasa bosi ndo vile tena akikaa hapo ofisini, yani kazi hazifanyiki kabisa, ndo vile mapenzi anamtesa na misi huyu bibie, na mbaya zaidi hajui huyu bibie kaenda wapi. Akitazama picha kwenye simu za huyu bibie ndo inammaliza kabisa, anampenda kinoma, anamisi. Sasa siku moja baada ya kurudi hapa nyumbani, na ndipo akamfuma binti wa kazi hapa jikoni akiwa anazungumza na simu, na huyu binti wa kazi anaonekana alikuwa akizungumza na huyu bibi wa kumuita Gray, na ndipo bosi ikabidi amuulize, hebu niambie ukweli, ile bibi Gray yuko wapi nikamfuate kwa sababu nampenda ile unajua. Na ni kweli basi huyu bibi wa kazi ikabidi amueleze. Basi baada ya bibi wa kazi kumueleza huyu bosi kwamba bibi wa kumuita Gray anapatikana sehemu gani, bosi alifurahi ile kinoma, ikabidi amkumbatia huyu dada wa kazi, na kwa sababu huyu bibi alikuwa kashabadilisha namba ile, basi bosi akamwomba namba ya simu ya bibi Gray, na bosi akamwomba bibi Gray wakutane kwenye mgahawa hapa. Basi kweli baada ya kukutana, bosi wa kumuita Geoffrey ikabidi amueleza ukweli huyu bibie kwamba unajua Gray, mimi nakupenda sana, na kipindi ambapo umeondoka maisha yangu yalikuwa ni magumu peke yangu, najikuta ile siwezi kabisa. Na ndo anakuja kumweleza kwamba anampenda kinoma huyu bibie, na bibie akamueleza pia kwamba anampenda Geoffrey. Basi kweli wakaombana msamaha tena, na baada ya kuombana msamaha, leo kidume huyu wa kumuita Geoffrey inaonekana kamnunulia huyu bibie renji jipya kabisa. Oh, ndo vile anakuja kumkabidhi renji hapa nje, na bibie ndo atakuwa mke wake rasmi kabisa. Sasa ndo hivyo, kati ya Player pamoja na huyu kidume wa kumuita Geoffrey, mahusiano yao ndo yakaanzia hapa na ndoa yao ndo ikaanzia hapa tena. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Na hii ni time ya kupita na comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti kukasirika ile ovyo ovyo tu, ile mtu ananuna nuna tu, ile zinakuwaga ni dalili za nini? Na sasa ni time ya kupita na comment yako. Na huyu anaitwa Godfrey anasema ni dalili za mimba. Godfrey hadi wanaume. Haya, kumekucha. Shukrani kwa comment yako pia Godfrey. Na huyu anaitwa Media anasema ni dalili za ukimwi. Shukrani sana kwa comment yako Media pia. Na huyu anaitwa Basil anasema roboti shida moja, tukicomment hatuoni tena mrejesho wake ukitoa kwa YouTube, habari naishia hapo, kesho tena sioni. Anaambia fanya mchongo hata watu tuweze kushare story na wenzetu ambao ni chama lako. Sasa comment ndo hizi nazisoma Basil, kunani lakini Basil comment ndo hizi nasoma, au unaangaliaga YouTube gani labda mwenzangu Basil? Na shukrani kwa comment yako pia Basil. Na huyu anaitwa Steve anasema dalili ni ujinga tu. Shukrani kwa comment yako pia Steve. Na huyu anaitwa Geoffrey kadondosha comment nyingine kama mbili hapa, anasema kukasirika ovyo ovyo ni dalili za mimba. Geoffrey, comment zote hizi moja inatosha bana. Na shukrani sana kwa comment zako pia Geoffrey. Na huyu anaitwa PMP3 kutoka nchini Burundi, na ndio maana Kiswahili chake hakijanyoka vile. Anasema nimechelewa, samahani, halafu anaweka emoji ya kulia. Anasema kukasirika mara kwa mara inatokana na mawazo, halafu anaweka emoji ya kulia. Anasema unayo binafsi. Anasema kwa mfano mimi nikiwa sijaongea na mpenzi wangu na kuwa nahisi na yani kama ana hasira vile blaza. Yani nafikiri ndio hivyo, ila Kiswahili chake hakijanyoka. Na shukrani sana pia MPMP3, lakini jitahidi basi unavyoandika text tulia ile relax, afu andika text kwa kujiachia, andika vizuri ile, hata kama utachukua muda mrefu, lakini andika kitu kimenyoka basi. Na shukrani kwa comment yako MPMP3 pia. Na huyu anaitwa Olivier anasema ni kisirani tu, na shukrani kwa komenti yako Olivia pia. Na huyu anaitwa Shadrack anasema ndio dalili za kuachana hizo. Ah, Shadrack, shukrani kwa komenti yako pia. Na huyu anaitwa Dula anasema ni dalili za uchizi. Ah, Dula, kunani tena, lakini shukrani kwa komenti yako pia. Na huyu anaitwa Baharia Ngweko anasema roboti huna baya mwanangu, haupoi. Na huyu anaitwa Godfrey anasema Godfrey, hizi dalili za mimba ndio kukasirika ovyo ovyo, kwa tuache basi bana da. Na huyu anaitwa Mary kutoka nchini Marekani pale USA anasema mimi naitwa Mary Bande kutoka USA. Anasema kukasirika ovyo ovyo wengi ni kukosa tendo la ndoa, na kingine unakuta mtu anataka kitu alafu ndoa anashindwa kusema ile, sasa ukusubiri ile ndio unakuta mtu anakasirika kasirika. Anasema pia unasema DJ wangu pamoja sana bro. Shukrani sana Mary Bande kutoka hapo nchini Marekani kwa komenti yako. Na huyu anaitwa ABBC anasema roboti unajua kunikela, mbona movie ni fupi fupi, acha hivyo bwana. Mimi ni Mariamu hapa kutoka Saudi Arabia, mwaka mpya. Shukrani pia ABBC kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Brigata Mel, nafikiri huyu ni kutoka nchini Kongo pale, anasema ni wivu na kukosa hekima. Meli from DRC Congo. Shukrani pia Meli. Na huyu anaitwa Fatma anasema Fatma mwenyewe nimefika mapema. Roboti mambo vipi? Mimi niko poa Fatma, mambo vipi na wewe pia? Na shukrani kwa komenti yako pia. Huyu PMP3 tel nimeshasoma, anasema tu hi blaza, congratulations, mimi niko Burundi. Anasema siku ikisha sijaangalia movie zako najisikia kuumwa bro, una yani da unapendwa ile anasema bro unapenda. Shukrani sana pia MPMP3, comment ya pili hii. Na huyu anaitwa Rizikia anasema kukasirika ovyo, moja ni kuchelewa halafu huwe hujashiriki tendo hata mara moja. Mbili, ukiwa huna hela halafu hauzitafuti na haujui utapata wapi. Halafu tatu, mtu mwenye choyo kingi hubadilika akimwona mwenzie anafanikiwa. Lakini Rizikia, washikaji, andikeni vizuri basi, mnanitesa bana kusoma kwa nini? Lakini mbona kama mnanionea hivi? Andikeni vizuri text basi. Na shukrani pia kwa komenti yako Rizikia. Na huyu anaitwa Hussein anasema kukasirika ni hii, ningependa tuwaulize Waarabu, maana huwa wanakasirika pale wanapotulipa, halafu anaweka emoji za kucheka. Anasema wana hasira na pesa zao. Anasema roboti roboti kanita mara tatu. Anasema ni Shazmina kutoka Oman, halafu anaweka emoji za love pamoja na emoji za maua pia. Shukrani sana kwa komenti yako pia Shazmina, angalau wewe umeandika vizuri pia, shukrani sana. Na huyu anaitwa John anasema kukasirika hovyo bila sababu ni dalili za uchawi hizo, alafu anaweka emoji za kucheka. Shukrani sana pia John. Na huyu anaitwa Miha anasema tu Burundi, alafu anaweka emoji ya love. Na huyu anaitwa King anasema happy new year, alafu anaweka emoji ya ua. Shukrani kwa komenti yako King pia. Na huyu anaitwa Nahimana anasema Burundi, halafu anaweka emoji za love. Shukrani kwa komenti yako pia. Na huyu anaitwa Siombwa kutoka nchini Kenya pale anasema DJ Roboti from 254, yani kutoka nchini Kenya. Anasema mtu kujamu kukasirika ovyo ovyo, huyo anadai mizagamwano, alafu anaweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo ngoja kwanza Sombwa, mtu kukasirika ni kwamba anadai mizagamwano, ila Kenya yani mmekaa ukorofi korofi tu. Shukrani sana kwa komenti yako pia Sombwa. Na huyu anaitwa Happy anasema mimi nakupenda sana, sichelewi kuona vitu vyako, halafu anaweka emoji za love. Shukrani sana pia. Na huyu anaitwa Rizikia anasema toka nianze kukufuatilia leo ndio nimesubscribe, pamoja sana, saruti from Oman. Shukrani sana pia Rizikia. Kumbe ndio maana text yako haijanyoka huko nchini Oman, lakini shukrani pia, jitahidi kuandika Kiswahili vizuri basi, mimi nakuaminia. Na huyu anaitwa Malwa Juma anasema mimi ndio wa kwanza. Shukrani pia kwa comment yako. Na huyu anaitwa Abdul anasema roboti kwenye hiyo skrini wakati wa kusoma comment muweke shem, samahani lakini. Shukrani kwa comment yako pia, ningemuweka lakini ndio hivyo tena, yuko nchini Sweden Stockholm huko, akirudi Tanzania nitamuomba picha nitamuweka basi. Na kuna hapa pia anaitwa Miriam anasema nampenda sana Clinton kama shabiki. Shukrani pia Miriam. Na huyu anaitwa Lama anasema roboti movie iko sawa but fupi. Lama hapa kutoka Australia, keep it up. Okay, shukrani pia Lamas kutoka hapo nchini Australia. Na huyu anaitwa Karan Denisi kutoka nchini Kenya anasema hizo ni dalili za kutokushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Saluti to you roboti. Shukrani pia Karan Denisi kutoka nchini Kenya. Na huyu anaitwa Amena anasema habari yako DJ, habari yangu mimi iko poa, vipi habari yako binafsi? Anasema mimi kukasirika ovyo ovyo ni pale tu Waarabu wanaponipelekesha, nikichoka na kasirika, ila mimi sipendi kukasirika, ni vile tu nikichoka. Halafu anaweka emoji za kopa za love. Shukrani kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Hamid anasema leo angalau nimekuwa wa kwanza. Hamid, shukrani kwa comment yako pia, na hii ndiyo comment ya mwisho kuisoma leo. Na majibu ambayo yamepatikana kwenye hili swali kwamba dalili za kukasirika ovyo ovyo zinakuwaga ni dalili za nini. Naona comment nyingi hapa zinadai ya kwamba Ni dalili za watu ambao hawalizishwi kihisia ile na kuchoka ile kufanya kazi ndio dalili za kukasirika hovyo hovyo. Na shukrani sana kwa komenti zenu, lakini kwa wewe ambaye haujachangia basi bado nafasi uko nayo. Changia comment kwenye hii topic ya leo. Mimi najua unamfahamu Alikiba na ngoma yake inaitwa Mac Muga. Sawa, huyu hapa.
Mimi Mac Muga.
Eti Mac Muga alifanya nini mpaka akafukuzwa nchini South Africa? Dondosha comment yako pamoja na sauti yako kupitia namba hii hapo mbele kwenye TV yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Ulikuwa unaitazama na kuisikiliza Robotingwa TV na mimi naitwa Roboti. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia una like video na hakikisha pia unachangia topic. Ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online na bila kusahau DJ Fresh Movies Online, lakini kwa mbali Movie MTZ Store yuko pale pia kuhakikisha hizi burudani zinakufikia popote ulipo. Lakini big up na big time pia kwa wote ambao wanaitazama na kuisikiliza wakiwa pande zozote zile nje ya nchi ya Tanzania. Naona love yenu ni ya ukweli kabisa. Basi shukrani sana kwa nyinyi wote pia, na baada ya kumaliza kutazama Robotingwa TV, basi watembelee hawa hapa wanaitwa Dulai DJ TV ili kuendelea kupata mfululizo wa buruda kama zote. Na Dulai wauploadie vitu bana, watu wamemiss kuja kutizama vitu hapa, uvivu huo sio mzuri. Tukutane ndani ya next review siku ya kesho. Mimi naitwa Roboti.